Right, basi mimi nikukaribishe kutoka pande zote za Afrika Mashariki. Leo tuko na kazi moja ambayo ni kabambe sana katika meza hii ya vitu vizuri na vitu vikali. Bwana, kuna bibi hapa ambaye alikuwa anajaribu kutoroka mida hii ya jioni, na hapa alikuwa ni mwendo wa mnyato mnyato huku akitaka kutoka ndani. Dada huyo alikuwa anafahamika kwa jina la Tila na ndiye binti mkubwa katika hii familia, na hapa alikuwa anataka kutoka nje kwa mnyato kana nyata, yani hata pumzi yake alihisi inampigia kelele. Sasa wakati anataka tu kufungua mlango, ghafla mzee wake akawa amemwita na akawa tayari ameshaweza kujulikana. Mzee wake akamwambia, "Hey, unaenda wapi wewe mtoto?" Ah, baba, nilikuwa najua nilikuwa nataka tu niende hapa nje hapa nje hapa hapa nje. Akamwambia, baba, ndo hivyo tu, nilikuwa nataka tu niende hapo, lakini baba nikubalie basi, leo kuna party. Akamwambia, yani we mtoto utafikiri kama vile nimekutosha kaole, mbona unanisumbua sana, unanisumbua sana hivi, unataka nikupe kitu gani kwenye nyumba? Nishakwambia party za usiku sitaki kuzisikia, naomba funguo. Naomba funguo. Ah, baba, lakini baba naenda tu leo baba, naenda tu leo baba, niruhusu tu leo. Mzee bwana alikuwa amenuna, alikuwa hataki masiala kabisa na binti yake. Akachukua funguo na akamwambia, sasa sikiliza, iwe ni mwanzo na mwisho, nahitaji uende ukalale sasa hivi, sitaki kelele, sitaki kusikia mazungumzo mengine. Yaani mtoto atafikiri kama vile kama mayai yako yalikuwaga ni nani, mayai vinza, usikii uambiliki. Huyu mzee bwana ndiye baba yake huyu bibie, na alikuwa anamlea kwa kipindi chote hapa nyumbani. Sasa bibie bwana ikabidi aweze kurudi ndani kwa hasira tena na kwa kulia, kwa sababu mzee tayari alikuwa ameshaanza kukaza. Mimi nikukaribisha katika kazi hii nzuri tulionayo. Sasa huu ni utangulizi wa vitu vizuri ambavyo tuko navyo leo. Nikukumbushe kusubscribe pamoja na kucomment na kulike ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata kazi hizi zinapoweza tu kuingia katika meza yako. Sasa bwana, hii ni siku nyingine ambayo tunamuona huyu bibi ambaye Tila, na hapa alikuwa anahitaji kuweza kuondoka pasipo kumwambia baba yake, na baba yake leo bwana alikuwa amesinzia, hivyo hakuweza kushtukia kwamba bibi alikuwa anaweza kuondoka. Lakini baadaye baba yake akawa amepigiwa simu na akaambiwa kwamba binti yako yuko kituo cha polisi, kwa maana ameweza kukamatwa na watoto wengine wakiwa wanafanya fujo mtaani. Baba yake bwana ambaye alikuwa ni mzee wa makamo alishangaa sana, akasema hivi inawezekanaje binti yangu mimi yuko ndani? Baadaye basi akawa ameweza kumtoa kituo cha polisi, na hapa bwana alikuwa ni anamchamba na kumsema, yani kama sio kumwagia maji. Bwana Tila uso ulikuwa umemshuka. Mzee aliendelea kumkazia maneno magumu, akamwambia yani wewe sijui utakuwaje kama mimi nikitokea sipo duniani. Tila bwana alihitaji kujitetea, akamwambia baba samahani, yani hatukupanga tuweze kupata ile ajali. Sio ajali, yani ina maana wewe unaondoka kwanza hapo hujaniaga, maana yako nini? Bwana wewe, wigi la Tila likiwa liko hapo pembeni, yani hapa nakwambia ni ametoka kwenye party, lakini baba yake hakujali wala nini, aliendelea kumshindilia maneno na kumwambia tena sikukuagiza uondoke hapa nyumbani. Akamwambia toka kwanza hapa. Tila basi ikabidi aweze kujiandaa ili aweze kuondoka na kumpisha mzee wake, maana mzee wake bwana amemtamkia maneno makali sana, tena akimkanya iwe ni mwanzo na mwisho kuweza kuondoka usiku bila kuweza kumpa taarifa. Lakini mzee alikaa akafikiria ni kwa namna gani basi anaweza akaongeza usalama wa mwanae ili aweze kuwa na maisha ambayo ni bora zaidi. Basi bwana, leo Tila asubuhi alikuwa anajiandaa, lakini babake akaja akamwambia kwamba kuna jambo kuongea naye, lakini pia kuna mgeni ambaye anatakiwa aje kumuona. Tila alishangaa akasema, baba, mgeni gani tena huyo ambaye unataka nionane naye? Akamwambia sio mgeni, ni dereva. Akamwambia baba, dereva? Yaani mimi umenitafutia dereva hata bila kuniambia, yaani aniendeshe mimi kunipeleka chuo? Akamwambia wewe njoo hapo muone, sitaki maelezo wala sitaki kusikia chochote. Tila bwana akabakia yani katika off mood, yani kwa sababu aliona tayari michongo yake kutoka nyumbani itakuwa ni migumu. Sasa bwana dereva ndo huyu hapa, alikuwa tayari ameshaanza kusimama, ameandaliwa na mzee. Tila bwana aliweza kufika sebuleni, na baada ya kufika sebuleni basi aliweza kumtazama huyu mwamba ambaye alikuwa amesimama hapa pembeni, na aliweza kukaa ili aweze kuzungumza naye. Mzee bwana aliweza kumtambulisha akasema, huyu ni binti yangu ambaye ni Tila ambaye nilikuelekeza habari zake, lakini ninaomba ufanye naye kazi vizuri sana na naomba huyu ndio awe dereva wako. Basi Tila naye pia akawa ametambulishwa kwa mama. Baba bwana anaitwa Fred na ndiye ambaye ni dereva ambaye ameletwa na mzee. Fred bwana aliweza kujitambulisha kwa bibie Tila. Basi baada ya hapo akawa ameongea naye machache, lakini mzee bwana kwa sababu alikuwepo mshikaji ikabidi aweze kuondoka, yani aweze kujichenga. Lakini bibie naye bwana alikuwa ameendelea kumtazama mshikaji kwa macho fulani hivi, ni kwamba kama vile ameweza kumsoma, lakini kwa baba yake alionyesha kununa kwa sababu alikuwa hajaomba akupatiwa dereva. Mzee alibaki hapo sebuleni akiwa amenuna, yani uso wa 32 kama sio wa mbuzi. Bwana mzee bwana akaendelea akufanya mishe zake, lakini bwana mpande wa pili hapa mkali ambaye ni Fred aliweza kuitwa ndani na aliweza kuingia kwa sababu alikuwa ameitwa na bibi ambaye ni Tila na hakujua ni kitu gani ambacho alichokuwa ameitiwa. Basi akaweza kuingia moja kwa moja na kuweza kumuuliza, madam umeniita unasemaje? Akamwambia, nimeweza kukuandalia chai, basi karibu hapo kwanza uweze kupata chai. Mshikaji bwana, hiki kitu ni kitu ambacho kilikuwa kwake ni kigeni sana, na bibi Tila aliendelea kumuomba akamwambia, nimekuandalia chai ujue, kwa naomba uweze kunywa. Mshikaji akasema hapana, kwa kweli mimi nimekuja vizuri kabisa, yani nimeshakula asubuhi, kwa sihitaji tena kuweza kula. Ni kwamba mshikaji ameweza kukataa kimtindo fulani. Ya, wanakwambia kinidhamu sio vizuri kuweza kula chakula ambacho bosi wako ameweza kukuandalia tena kama siku ya kwanza kabisa. Kwa mshikaji bwana akawa ameweza kukataa, kitendo ambacho Tila hakuweza kukifurahia, na mshikaji Bwana, kwa sababu tu ndo vile Atila bwana aliendelea kubembeleza sana, lakini mwamba aliendelea kukaza na kusema kwamba hapana, kiukweli nashukuru sana kwa leo, kwa kweli sihitaji kuweza kupata chakula chochote, niko vizuri sana, samahani madam. Basi mshikaji akaweza kujichenga, kitu ambacho kilimfanya Tila bwana yaani akasirike na kwambini, alichafukwa akaondoka naye kwa hasira. Basi bwana mshikaji jioni akawa amerudi, na huyu hapa ni mchumba wake. Naomba nieleweke, huyu ni mchumba wake anaitwa Amaya. Ni kwamba wamepanga wote katika nyumba moja na kila mmoja yuko na chumba chake, lakini Amaya alimwambia sina hela ya kuweza kukupa. Mshikaji akamwambia sawa, umeniazima pesa zako kwa muda mrefu, lakini naomba uniazime tu kidogo, kuna jambo nataka niliweke vizuri. Mama yangu amenipigia simu anahitaji wa pesa. Bibi ambaye ni Amaya akamwambia sikiliza, tokea ulipofukuzwa kazi mpaka leo bado nimekuwa nakukopesha hela, sina ya kuweza kukopesha. Basi mshikaji kwa sababu mchumba wake ameweza kumkataa, akamwambia kwamba pesa hana. Basi mshikaji sasa atafanyaje? Na yeye ndio kwanza kaanza kazi, ni siku ya kwanza, aweze akaomba mshahara wote ule, ilibidi basi aweze kuondoka hapo chumbani. Sasa leo tena ni siku nyingine, bibi ambaye ni Tila alikuwa anamuomba sana, akamwambia tafadhali, nimekuandalia chakula, naomba ule. Mshikaji sasa afanye nini? Na leo ni siku ya pili, akikataa chakula itakuwa sio vizuri. Basi akaweza kusogezewa kiti bibie, akamwambia basi unaweza kukaa hapa uweze kupata chakula. Bwana wewe, mshikaji ikabidi aweze kukaa ili aweze kupata chakula ambacho ameandaliwa na bibie ambaye ni Tila. Basi bibie alikuwa na furaha sana kwa kumuona mshikaji ameweza kukaa na kuweza kupata chakula ambacho yeye ameweza kukiandaa. Lembo Tila akamwambia kwamba nimesahau juisi, ngoja nikakuchukulia jikoni. Akaweza kuondoka. Jamaa anashangaa huu ukarimu umetokea wapi? Sasa hii ni siku nyingine baada ya kutoka katika matembezi na kuweza kumrudisha nyumbani, aliweza kumkabidhi mizigo yake, lakini huu mmoja Tila aliuacha katika mkono wa Mwamba. Mwamba akamwambia madam, umesahau mkoba wako. Akamwambia hapana, hii ni zawadi yako wewe, kwa naomba tu baki nayo. Mshikaji bwana akabakia anashangaa, zawadi yangu tena mimi ese madam? Akamwambia ndio, huu ni wa kwako, kwa hiyo shikilia tu hata usipate shida. Mshikaji bwana ikabidi tu aweze kumshukuru kwa sababu tu ameweza kupewa mzigo ambao alikuwa hajaweza kutegemea. Akamwambia oh, usishangae, hivi ni vitu tu vya kawaida, naomba tu ukae na hiyo zawadi yako, hiyo ni ya kwako. Mbona hutaki kupokea zawadi zangu? Kwa unajisikiaje kwani mimi nikikupa hiyo zawadi yangu jamani? Mimi si nimekupa tu hiyo, hebu chukua basi. Mshikaji akamwambia okay madam, nashukuru kwa hiyo zawadi yako. Sina maana mbaya kwamba sitaki kuchukua zawadi yako, lakini basi tu madam, nashukuru kwa zawadi ambayo umenipa. Tila bwana pia alikuwa anachukizwa na mambo ya huyu mshikaji ya kuonesha kama ana wasiwasi. Basi sasa siku ikawa imepita, hadi akawa amepumzika nyumbani. Sasa hapa tena ni siku nyingine akawa amekuja kazini. Baada ya kuwa amefika kazini, bibi ambaye ni Tila alikuwa ametoka chumbani na huko akaanza kuzunguka kwa mshikaji, akamwambia hey, niambie leo nimependeza au vipi? Mshikaji akamwambia sio, umependeza sana madam. Lakini Tila bwana akaleta mazoea fulani hivi ala kumshikashika mshikaji, lakini mshikaji kama vile akawa anamkataa. Bibi Tila bwana kila anavyojaribu kuleta masuala ya utani, mshikaji alikuwa yuko serious na kuendelea kumsogeza pembeni. Tila bwana alikuwa anajaribu sana kuweza kumsemesha masuala ya mahaba, lakini mkali alikuwa amenuna, yani mnuno wa 32 kama sio 36. Bibi Tila bwana akazidi kusogea, lakini mshikaji alikuwa anampush kila namna aweze kukaa. Basi Mwamba akaendelea kuongea, madam, kwa kweli unachokifanya sio, mimi sipendi kabisa mambo ambayo unayofanya. Isitoshe mimi nimekuja kufanya kazi. Hebu jiulize kama mzee akitokea hapa akatukuta hivi, unafikiri mzee wako mimi atanielewaje? Lakini madam, tafadhali hebu naomba unionee huruma, mimi nimekuja tu kufanya kazi. Iki kitendo bwana bibi Tila kilimkwaza sana, akaona vipi ananizingua, akabidi ajichenge. Basi bwana mkali jioni akawa amerudi nyumbani. Sasa huyu mchumba wake kumbuka, amekuwa akimlalamikia sana kuhusu masuala ya kifedha. Mshikaji baada ya kuwa amerudi jioni, bibi Amaya alikuwa amemwita aweze kuongea naye. Mshikaji akamwambia nimekuja kukusikiliza. Basi Amaya akamwambia nahitaji tuweze kuzungumza jambo ambalo ni la msingi sana. Nimekaa nimefikiria, nimeona tu niweze kuvunja mahusiano ya uchumba. Mshikaji alishangaa akasema hiki kitu gani tena? Akamwambia ndio, naomba unielewe, nimefikiria kwa muda mrefu na nimeona nikuache tu uendelee na maisha yako, niweze kuwa binafsi, yani uchumba, yani kifupi nahitaji tuweze kuvunja uchumba wetu. Mshikaji bwana, hili jambo lilikuwa ni gumu sana katika masikio yake. Alijaribu hata kuliruhusu liweze kuingia katika akili yake, lakini lilikuwa gumu. Akajaribu kuuliza, hivi tatizo ni kwa sababu sina hela au vipi? Bibi akamwambia hapana, ni kuhusu tu maisha yangu na maisha yako. Nimekaa nimeangalia, nimeona hatuwezi tukufika popote pale mimi na wewe. Kuna mtu ambaye pengine Mungu amemwandaa aweze kuwa na wewe katika maisha yako. Mwamba bwana alilalamika sana, akasema hapana, hapana, naomba tu nielewe, mimi katika wakati huu ambao sio mzuri, wala sijapenda tuweze kuishi katika hali kama hii. Mimi sawa na wewe ni wachumba, lakini mimi ninamaanisha nahitaji niweze kukuoa na mambo tu kwamba yako vizuri. Bibi tu aliendelea tu kumsikiliza mshikaji anavyolalamika, na mshikaji bwana alikuwa anaamini kwa sababu ya maisha magumu ambayo yuko nayo muda huu na kwa sababu alifukuzwa kazi, hatujajua ni kazi gani ambayo mshikaji alikuwa anafanya mwanzoni ambayo amefukuzwa, na kimetokea sasa kitu ambacho hakikuwa kizuri kazini, na hivyo mshikaji akawa amepoteza kazi yake. Bibi akamwambia hapana, wala mimi sina lengo hilo wala maana hiyo. Amaya sasa huyo anamwambia Kwamba yeye wala hajamaanisha kwa sababu mshikaji kafukuzwa kazi. Basi mshikaji ikabidi aweze kujichenga aondoke chumbani hapo katika hali ya mawazo. Lakini sasa hii ni siku nyingine, bibi ambaye ni Tila alikuwa anaongea katika hali ya furaha sana, anakuweza kutabasamu katika uso wa mwamba ambao ulikuwa na huzuni, na mshikaji bwana alikuwa hana mudi hata kuongea. Na Tila leo bwana alikuwa amemwandalia chai na akamwambia samahani kwa ile ambayo ilitokea jana, lakini naomba basi uweze kunywa chai basi please. Mshikaji bwana alikuwa ni mwenye huzuni sana kwa sababu ya kile kilichotokea jana usiku, na alimwambia tu bibie, kiukweli leo sijisikii kula. Bidada Tila alibakia akishangaa, huyu mshikaji vipi, mbona kama vile simuelewi, na ikabidi aweze kuchukua funguo ya gari na kuweza kuondoka hapo. Lakini Tila alibakia anajiuliza huyu mwanaume ana shida gani? Lakini sasa mwamba alikuwa amekaa hapo mlangoni na akaturudisha katika kumbukumbu zake. Ni kwamba hiki ni kipindi ambacho Mkali alikuwa anafanya kazi katika kampuni moja ambayo ilikuwa inajihusisha katika masuala ya kifedha, na leo mchumba wake alikuja kumwaga. Mshikaji alikuwa anajiandaa kuelekea kazini, akamwambia kwa kweli umependeza sana. Na huyu mchumba wake ni kipindi hicho alipokuwa amechumbiana mwanzoni kabisa, na mshikaji alimwambia oh, basi mimi nahitaji kuweza kuondoka. Na mshikaji bwana alikuwa ni mtu ambaye mwenye maadili sana, na leo hapa aliweza kufika kazini, lakini aliweza kuitwa na CEO wa kampuni yao, akamwambia kwamba kuna nafasi hapa, kuna gap la kupiga hela mwanangu, kwa tunaweza tukaiba hiyo pesa na mambo yote yakakaa vizuri. Kwa hiyo mwanangu wewe, tunachohitaji tu ni saini yako na ushirikiano wako. Fred alikataa akasema kabisa hiki kitu siwezi kufanya. Na alivyorudi nyumbani alijaribu kumpa story huyu mchumba wake. Huyu mchumba wake alimwambia sasa kitu gani ambacho ulichoona ni kigumu pale? Uliona kuna ugumu gani? Wewe si ungefanya tu, kwa sababu wenzio tayari hapo watachukua hiyo hela, wewe utakuwa umekosa hiyo hela na gap hilo la kupiga hela. Sasa bwana, nyakati za usiku Amaya akawa ameforce waweze kulala pamoja, ikiwezekana waweze kufanya mitevyengo fulani hivi. Lakini mshikaji bwana, ni kwa sababu ni mtu ambaye amelelewa katika mazingira ya kidini sana na mazingira ya kimaadili, aligundua kwamba hili sio jambo zuri la kuweza kushiriki tendo la ndoa na mchumba ambaye bado sio mke wako, lakini tena ni mtu ambaye unatamani kuja kumwoa. Ya nini kuwa na haraka hivyo? Mshikaji bwana alienda kulala sebleni, huwezi kuamini mwanangu, ungekuwa wewe ungeweza. Sasa tunaendelea hapa. Sasa tunamwona Mkali leo alikuwa anakuja kazini na akafukuzwa na huyu mlinzi hapa mlangoni tu hata kabla hajaingia. Akakabidhiwa barua, akaambiwa kwamba hii ndio barua yako ya kufukuzwa kazi, yani hata ndani huhitajiki kuingia, na hii tu ni salama yako. Hebu shika barua yako bwana, kwa sababu ukiingia ndani jinsi mabosi walivyokuwa na hasira na wewe unaweza kupelekwa hata polisi mwanangu. Kwa cha msingi tu ondoka. Mshikaji akauliza kwani kuna nini? Akamwambia wewe barua sitakuelekeza kila kitu, ondoka bwana, mbona unataka utusumbue kwenye kazi zetu bwana hapa. Mshikaji bwana amefukuzwa kazi, hatujajua ni nini ambacho kimeweza kutokea. Baada ya kuwa amerudi nyumbani na kusoma barua na kuweza kumpa story huyu mchumba wake, mchumba wake bwana alikuja juu sana na kumwambia sasa, hebu angalia, angalia umepoteza kazi sasa. Ina maana wenzio wamekubali kupiga mchongo na tayari wana maisha, na wewe kesi yote wameweza kukusukumia wewe, na bahati tu ni kwamba umeweza kufukuzwa kazi. Lakini mshikaji aliendelea kujitetea akasema hapana, yani hilo jambo ambalo limefanyika kiukweli litakuja kuwatokea na wenyewe pia mapuani. Lakini mimi leo hebu tazama, nimefukuzwa kazi kwa sababu ya kusingiziwa na sina hata nafasi ya kuweza kujitetea na wala sina mtu yoyote wa kuweza kunitetea katika hili. Mungu mwenyewe atafanya tu. Basi mshikaji bwana akaendelea kupambana na kutafuta kazi nyingine, lakini kama unavyoweza kufahamu kazi sio rahisi sana kupata katika miaka hii ya 2025, tena kama hasa ukiwa umepewa kesi ya wizi katika kampuni nyingine ni swala gumu sana. Basi mshikaji akawa anazunguka huku na huku akiomba kazi na kuomba connection na watu mbalimbali, lakini jambo ambalo halikuweza kuambuliwa chochote. Basi mshikaji akawa anarudi nyumbani katika hali ya huzuni na kuendelea kumwomba Mungu. Kumbe hiko ndicho ambacho kilichoweza kutokea kwa mshikaji bwana. Baada ya kutoka kwenye kumbukumbu yake, bibia hapa akawa amekuja na kuweza kumshtua, akamwita mara ya kwanza, mshikaji haitiki, ikabidi tena aweze kumwangalia huyu ana shida gani huyu. Baada ya kuwa amemshtua mshikaji akawa amejifuta machozi katika macho yake. Bibia akawa anajiuliza huyu mwamba mbona leo kama vile hayuko vizuri. Mshikaji akawa amenyosha moja kwa moja kuelekea kwenye gari, lakini bibi Tila leo alikuwa ameshtukia jambo ambalo ni la tofauti sana kwa mshikaji. Sasa hapa jioni bwana walikuwa wanarudi nyumbani. Baada ya kuwa wamerudi nyumbani, walimkuta mzee wao yuko na mgeni huyu, na huyu mgeni bwana ni rafiki yake na baba yake Tila. Na baada ya kuwa amefika, mshikaji akaweza kumkabidhi vitu na kuweza kuwasalimia hawa wazee hapa sebleni. Sasa huyu mgeni ambaye alikuwa amekuja bwana we, kumbe alikuwa anamfahamu huyu mwamba kwamba katika ile kampuni aliyokuwa anafanya kazi aliweza kufukuzwa kwa sababu ya kesi ya wizi. Na hivyo basi baada ya kuwa amemwona hapa alishtuka sana, na mshikaji bwana alikuwa ameenda kuchukua kitambaa ambacho bibi alikuwa amekisahau kwenye gari, na alivyokuwa anarudi hapa akawa anasikiliza maongezi ambayo yanaendelea humo ndani. Kwa bahati nzuri bwana akawa amesikia huyu mzee anasema huyu ni mtu hatari sana na umemwajiri hapa nyumbani kwako, hivyo ufahamu kwamba alifanya wizi? Akamwambia mimi sifahamu hicho kitu wala sijui. Akamwambia oho, shauri yako bwana. Huyu bwana amefukuzwa kwenye kampuni ambayo alikuwa analipwa mshahara mzuri kabisa na alifanya wizi kwenye hiyo kampuni, kwa anatuhumiwa kwa Kesi ya wizi, na ni bahati nzuri tu aliweza kusamehewa kwa sababu tu ndo vile, lakini huyu mshikaji mpaka saizi angekuwa yuko gerezani. Mshikaji yote alikuwa anasikiliza ambayo alikuwa anapakiwa matope huku ndani na huyu mgeni ambaye alikuwa amekuja. Na mshikaji bwana ilibidi aweze tu kuingia hivyo hivyo yani kiunyonge yani, lakini tu ilibidi sasa fanya hivyo. Akamwambia mzee, samahani, kuna hiki kitambaa ambacho binti yako ameweza kukisahau kwenye gari. Mzee akamwambia hicho kitambaa tu hamna shida, kama ni hicho kitambaa tu nikabidhi. Basi mshikaji ikabidi aweze kumkabidhi mzee kitambaa hicho na kuweza kujikataa hapo sebleni. Na of course ni kwamba sasa ameshaweza kuchafuliwa CV yake hapa nyumbani kwa mzee, huyu mzee ambaye ni baba yake Tila. Na huyu mgeni aliyekuwa amekuja hapa alikuwa anamtazama kwa jicho fulani kali. Baada bwana ya kuwa amethibitisha kwamba mshikaji ametoka nje, mzee ilibidi aanze kuuliza vizuri, hivyo unachokiongea una hakika nacho? Akamwambia mimi ndo nakwambia hivyo, shauri yako, utaibiwa hapa nyumbani kwako, huyu sio mtu wa kumwamini kabisa. Mimi nakwambia mzee wangu, mimi nakwambia kabisa, wewe ni rafiki yangu na unafahamu siwezi kukudanganya kitu kama hicho. Sasa mzee hapa alikuwa amechukua hicho kitambaa na kuweza kukipeleka chumbani kwa binti yake, lakini alivyokuwa amefika bwana akawa anasikia maongezi ya binti yake, alikuwa anaongea na simu na alikuwa akizungumza na rafiki yake akimsimulia huyu dereva ambaye ameletwa hapa nyumbani kwamba amempenda sana na anatamani kuwa naye. Mzee baada ya toka amesikia hizo taarifa, yani hayo mazungumzo ya binti yake, alitoka huku nje akiwa katika hali ya hasira sana, akamwita Fredi, we Fredi. Fredi bwana akawa ametoka nje huko na kuingia ndani huku akijiuliza shida ni nini. Mzee akamwambia cha kwanza naomba funguo ya gari. Akamwambia funguo ya gari. Mzee akamwambia naomba funguo ya gari yangu bwana, usinisumbue. Ikabidi aweze kuingia mfukoni na kuweza kumpa funguo ya gari. Mzee akamwambia sasa sikiliza, leo ni mwisho wa kazi hapa nyumbani. Fredi akabakia anashangaa, mzee kuna shida gani, mbona sielewi? Akamwambia leo ndio mwisho wa kufanya kazi hapa nyumbani kwangu. Fredi bwana anauliza tatizo nini mzee wangu? Akamwambia toka nje ya nyumba yangu, toka nje ya nyumba yangu, toka nje ya nyumba yangu. Ni kwamba Fredi sasa anajiuliza amemfanyia kosa gani mzee, haelewi. Sasa tatizo bwana likabakia kwa bidada ambaye ni Tila. Baada ya kugundua kwamba Fredi amefukuzwa na babake, amani ya moyo wake ilipotea. Lakini pia upande wa pili huku kwa Fredi, kwa sababu alikuwa tayari kashaweza kufahamu kwamba yule mgeni aliyekuja ndiye ambaye kamwaga mchele kwenye kuku wengi, tayari kamharibia kazi. Sasa Fredi alikuwa nyumbani katika hali ya huzuni, lakini pia aliendelea kusoma maandiko ya Mungu na kuendelea kujitia moyo, akimwomba Mungu amtetee katika wakati huu mgumu ambao yuko nao wakati huu, kwa sababu tayari mchumba wake amemkataa, lakini pia maisha yamezidi kuwa magumu kwa sababu hata kazi ambayo alikuwa anategemea tayari ameweza kufukuzwa na hana tena tumaini, hana baba wala mama mjini, yani ni yeye mwenyewe ndo akaja kujitafuta. Sasa akiwa yuko hapa alisikia mlango unagongwa, ikabidi aweze kuangalia ni nani ambaye anayegonga mlango. Basi bwana mkali ikabidi aweze kuelekea mlangoni ili ajue ni nani ambaye anayegonga mlango. Anamkuta huyu mchumba wake ambaye ni ex girlfriend pamoja na bibi ambaye ni Tila. Tila alikuwa amekuja kuweza kumtembelea mshikaji, na mshikaji alishangaa sana, lakini ambaye akaanza kuuliza huyu ni nani ambaye amekuja hapa nyumbani kukuulizia wewe tena? Lakini mshikaji akamwambia ni mgeni wangu. Bibi ambaye ni Tila alikuwa na furaha sana baada ya kumuona mshikaji na akaweza kuingia ndani. Sasa bwana, baada ya kuwa mshikaji ambaye ni Fred ameweza kumpa bibi ambaye ni Tila story yote ya maisha yake, Tila alimwambia usikate tamaa, cha msingi tuendelee kusubiria. Mshikaji alikuwa anamsikiliza, lakini Tila alimwambia kwa kiukweli mimi napenda sana mtu ambaye anajituma, lakini zaidi ya yote nimeweza kukuletea hii hapa zawadi yako. Bwana alikuwa amemletea chakula mshikaji kwa sababu alikuwa anajua mshikaji baada ya kuwa amefukuzwa kazi kwa sababu ya stress pengine anaweza akashindwa hata kupika. Basi bwana akawa amempa zawadi hiyo na mshikaji akamwambia asante sana. Lakini jioni mwamba aliendelea kumwomba Mungu sana na kumsihi kwamba amuoneshe basi huo wema wake na subira zake ambazo yuko nazo aziweze kupata majibu ambayo amekuwa akiomba muda wote. Basi mshikaji bwana alidumu katika sala na kuendelea kumwomba Mungu, lakini wakati mwingine alikuwa anakaa peke yake akilia akijiuliza kuhusu hatima ya maisha yake. Sasa bwana, siku zikaenda na pia miezi ikasogea. Siku moja hapa tunamuona mzee huyu bwana aliweza kurudi hapa na kuweza kuzungumza na babake Tila. Akasema kiukweli tuliweza kufikiria vibaya sana yule kijana. Yaani ni mtu ambaye kumbe ile kesi ya wizi aliweza kusingiziwa. Babake Tila bwana akabakia tu anashangaa, imekuwaje tena unaniambia kwamba amesingiziwa ile kesi? Ina maana sio yeye aliyekuwa ameiba kumbe. Yaani inakuwaje yani? Mbona sijaelewa, hebu nielekeze. Bwana akaweza kumpa mchongo mzima jinsi ulivyoweza kufanyika, na babake Tila basi akaweza kufahamu kwamba namna gani imeweza kufanyika hilo jambo mpaka mshikaji akaonekanaga kwamba ameiba. Sasa leo tunamuona bibi Tila anakuja kufungua mlango na kushangaa sana na kujiuliza hivi imekuwaje bwana, kumbe ni mwamba ambaye ni Fred alikuwa amekuja hapa kwa kumsurprise bibi ambaye ni Tila. Kumbe bwana, kilichokuja kutokea ni kwamba babake Tila baada ya kuwa amefahamu kwamba alimkosea sana Fred, baadaye alikuja kumwomba msamaha, na baada ya hapo basi Fred bwana akawa tayari kashaweza kurudisha kazini katika ile kazi ambayo alikuwa anafanya mwanzoni. Basi Fred bwana alimwambia nashukuru sana kwa maombi yako. Bibi ambaye ni Tila alifurahi kwa kweli, anakamwambia sasa Fred, hebu ngoja kwanza nikakuandalie kitu kizuri uweze kutumia. Akamwambia okay, basi jambo jema sana. Basi bibi ambaye ni Tila akaendelea kumwambia kwamba ungependelea kitu gani ambacho unapenda uweze kutumia. Akamwambia chochote tu ambacho ungeweza kuleta. Akamwambia basi sawa, ngoja nende nikakuchukulie uweze kutumia. Basi bibi ambaye ni Tila ikabidi aweze kuinuka hapo na kuelekea jikoni. Lakini mimi kitu ambacho Nachojiuliza kwamba hawa bwana ni wote wako single na sijajua kwamba ukaribu huu mwisho wa siku itakuja kuwaje. Sasa mshikaji bwana akabakia tu hapo sebuleni, lakini baada ya kuwa amerudi nyumbani, kuna huyu mchumba wake ambaye aliyempiga chini kwa sababu jamaa alikuwa na maisha magumu sana. Sasa bwana Amaya akawa ameingia chumbani, mshikaji akamwambia nina haraka na kusikiliza, unaweza kuongea kwa sababu nahitaji kuweza kuondoka hapa sasa hivi. Bibi ambaye sasa ni Amaya akazidi sasa kuleta lawama zake zile zile, kwa sababu unavyojua tena fungu la kukosa. Akamwambia ina maana uweze hata kunisikiliza kwa muda mfupi ambao uko nao, ina maana ndo kabisa tumeachana, yani umemaanisha kwamba tumeachana. Mshikaji akawa anamsikiliza tu kwa sababu bibi ndiye ambaye aliyevunja uhusiano wa uchumba, lakini bibi akaendelea kushindilia na kusema kwamba hapana, yani mimi sikuwa namaanisha kwamba tuachane, kwa hiyo ndio umemaanisha kwamba tunaachana, au ni kwa sababu ya yule binti ambaye alikujaga hapa nyumbani ndio ambaye uko naye kwenye mahusiano sasa hivi, si ndio? Yani ina maana tena unioni kwamba mimi na umuhimu katika maisha yako. Mshikaji tu bwana akawa ameinama kwa sababu aliona kama vitu anazidi kumchanganya, yeye mwenyewe ndiye ambaye alivunja mahusiano. Mshikaji ikabidi tu aweze kumsikiliza, kuweza kuongea lolote lile kwa wakati huo. Alikuwa akimsikiliza tu bibi anavyolalamika, lakini mwamba alikuwa tayari kashaweza kumwambia bwana, mimi siwezi tena kuendelea na wewe, hebu kafanya maisha yako kama ulivyoweza kusema mwanzoni. Basi bibi Amaya akaondoka. Sasa hii ni siku nyingine tunamwona mwamba hapa aliweza kurudi nyumbani na kuweza kuonana na bibi ambaye ni Tila na akaweza kupiga story nyingi sana. Mimi nishasema mwanzoni jamani, hawa watu wawili wako single, sijajua kitu gani ambacho kinachoenda kutokea hapa. Mimi niseme karibu sana katika vitu vikali ambavyo tuko navyo ni kwamba hawa watu wawili walikuja kuwa pamoja katika swala la ndoa. Ndicho ambacho kilichokuja kutokea kulingana na story yetu ambayo tuko nayo leo mezani. Basi mimi nikukaribishe kuwa pamoja katika kazi nyingine zilizopo mezani.
Lakini pia
Pia nikukaribishe kwa zile video ambazo zimeshakwisha kutangulia. Nikwambie tu ingie hapo katika video zangu zote, ziko video nyingi ambazo zitazokupa wewe muda mzuri wa kuweza kufurahi na kuenjoy maisha katika wakati huu tulionao. Basi mimi nikukaribishe kwa ajili ya kujifunza na kuweza kuelimika. Nikukumbushe kusubscribe pamoja na kulike na kuendelea kwa pamoja nami na kushare na video nyingine ambazo zimekwisha kutangulia katika kazi kubwa ambazo tulizokuwa tunazifanya katika ikulu nzima hii ya mambo mazuri.
ambazo.
Basi mimi nikwambie asante sana kwa kuendelea kwa pamoja nami. Endelea kusalia nasi katika kazi nzuri zilizopo.